Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ally Mohamed Shein Ikulu Dar es Salaam. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Kahitwa Bishaija na meneja mwandamizi wa fedha wa TANESCO Bwana Sadok Mugendi. Wakati huu waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amewatoa hofu wananchi wa Zanzibar kuwa hawatakatiwa umeme baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar SMZ kuanza kulipa deni linalodaiwa na TANESCO.
Karibuni mmesikia tangazo la TANESCO kwamba wadaiwa sugu bado wana siku 5 tu TANESCO inaanza kukata umeme. Lakini kwa furaha kubwa kwa Watanzania wote na hasa wa ndugu zangu wa Unguja na Pemba, msiwe na wasiwasi yoyote. TANESCO wamepewa agizo kwamba Zanzibar isiguswe, Zanzibar haitakatiwa umeme kwa sababu Zanzibar imekubali kulipa madeni yake ya umeme. Tumefanya mazungumzo, tumeshaelewana, wameanza kulipa. Kwa hiyo Zanzibar hamtakatiwa umeme.
Muhongo amesema tayari SMZ imeanza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 10 na itaendelea kulipa deni hilo mpaka litakapomalizika. Aidha, Profesa Muhongo ametoa wito kwa wadaiwa sugu wote wa TANESCO kulipa madeni yao katika kipindi cha siku 5 zilizobaki, kwa kuwa wasipolipa watakatiwa umeme.